Kama hii unajua tunakuaga na Survivor Series. Sari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio. Kama alivyokueleza awali, tutakuwa naye Marion Wanjiru. Marion Wanjiru ndo Survivor Series wetu. Anasema nilianza kuiba pikipiki boda boda nikiwa na miaka 13. Marion, good morning. Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Marion. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Marion.
Yeah.
Nimezaliwa Dandora. Nimelelewa Dandora.
Yeah.
Kwetu tumezaliwa watoto watatu. Mimi ni second born kwetu.
Yeah.
Maisha yangu nikiwa maru yangu ilianza nikiwa class 7. Ambapo class 7 that time I got a boyfriend. Tukadate.
At class 7 ulikuwa na boyfriend tayari?
Yes.
Okay, mkadate, eh?
Tukadate.
Yeah.
Tukakaa na yeye. Ikafika tukadate hiyo mwaka nini hiyo that time tukafika class 8. Bado nikaendelea kukaa nini shule but tuna date. Tukadate. Ikafika pahali akaniambia nitoke kwetu tuende na yeye, tuwe tuishi na yeye. Nikamuuliza tunaenda wapi, akaniambia yeye anakaanga Kayole. Tukatoka hapo, kwanza tukaenda akaniintroduce kwake, nikajua kwake. Kujua kwake nikarudi home. At that time mama alikuwa ako chini sana. Sasa zile pesa alikuwa ananipatia nilikuwa nikienda home nasema nimeokota ndio napatia mama, sijui nimepewa na mtu. Ikakuwa ni hivyo, nikakuja nikafanya class 8, nikapass exam. Kupass exam nikaona mama anahangaika sana. Sasa anasoma, kuna brother yangu mdogo anasomesha, bado mimi nasoma. Ndio nataka kujoin form 1, sasa ana pesa. Akaenda akashughulikia kwanza basari.
Yeah.
Basari ya kwanza ikatoka, nikasoma kwanza. Nikaona nampatia stress juu saa hizo maisha ilikuwa chini kabisa. Kupata meal ilikuwa so hard. Nilikuwa naweza pata meal moja kwa siku ama mbili. Nikawa nampatia stress sana, ule boyfriend yangu akakuja nikamwongelesha. Nikaona acha niache kwanza shule. Nikaacha, nikaenda nikakaa na yeye.
Hii ni ukiwa class 8 sasa.
Nimemaliza class 8, nimejoin form 1.
Toka acha shule form 1.
Yes.
Ulipokuwa umeingia tayari.
Nilikuwa nishaingia. Tukakaa na yeye, tukaenda hadi Kayole, nikaanza kukaa na yeye. Sasa mama ako huku amenitafuta. Nimekaa mwezi mmoja huko, hajui mahali niko. Sijampigia simu, sijamwambia kitu yoyote. Sasa ako home ako na stress. Wamenitafuta, wamenitafuta, wamenikosa, lakini sitaki kutokelezea juu hadi nikitokelezea niende pale naona bado naendelea kumuongezea stress. Tukakaa na huyo boyfriend, akakuja pale akaniintroduce kwa kazi yake, akaniambia kuna shughuli mimi upiga. So tutakuwa tunafanya hivi, wewe tunaenda na wewe kwa stage. Unaona unaita mtu wa boda boda, unamwambia kudrop pahali.
Ndio.
Ukikuja hapo si utatupata tuko ready, tuko hapo. Sasa ikakuwa nini, nikaendanga kwa stage mara ya kwanza. Nikachukua mtu wa bodaboda tukaenda na yeye. Kufika pale akapigwa tisa, akaangushwa chini.
Na huyo jamaa wako sasa? Okay.
Walikuwa wawili sasa, kuna ubeshte yake bado.
Okay.
Akapigwa tisa akaanguka chini, wakachukua bodaboda, mimi nikakalia, akaenda akandrop home, au akaniambia wanaenda kuiuza. Sasa mimi sikuwa nakutaka akienda kuuza.
Ndio.
Sasa tukakaa hivyo, biashara ikaendelea hivyo.
Na sasa walikuwa akiuza na kupatia pesa fulani.
Akiuza sasa anakuja ananibaia nguo, ananishukisha nywele, kila kitu nilikuwa nataka alikuwa ananipatia. Sasa ilikuwa nini, akiuza anakuja home ananipatia hii pesa kiasi fulani, ananiambia wewe enda chukua hii, enda ununue vitu zenye unataka, enda ushukwe nywele. Namwambia ni sawa.
Na mama pia unamwangalia na zile hela.
Mama saa hizo sasa juu siwezi mpelekea pesa, alafu ikafika pale nilimtumianga pesa, akaniambia aje siwezi chukua pesa yako na sijui mali imetoka.
Ndio.
Nani madhako sasa?
Hapo wewe ni mchanga hapo, anashangaa unatoa pesa hizo nyingi wapi?
Natoa pesa wapi? Sasa ikabidi sana nikakuwa natoka kutoka Kayole na kuja naangalia brother yangu ule mdogo, namuita pahali juu amekaa konja pahali, namuita namwambia come kuja, naenda nambaia chakula nakula.
Yeah, okay.
Alafu nampatia ile pesa, nampatia kama 500, namwambia shika hii, na mama akikuuliza wale umetoa usimwambie tumepatana na wewe ama tu nimekupatia, mwambie umeokota pahali. Lakini sikuwa nafanyanga hivyo sana sana, nilikuwa nafanyanga once once ndio sikuja suspect kitu kaa hiyo.
Yeah.
Sasa ngoja kabla uende mbali, ulipotoka pale nyumbani, ulikuwa unamwambia mama unaenda wapi? Alijua umeenda wapi? Umepotea labda?
Sikumwambia nimeenda wapi.
Juu bado hapo nilikuwa naona ako na stress ya maisha. Saa hizo nyumba inampatia stress, shule ndio anasomesha watu wawili, huu mmoja ameshamaliza. Saa hizo anatusomesha mimi na brother yangu, stress inampiga, pressure ndio inapanda. Sasa nikaona acha tu nitoke nimwache niende.
Ndio.
Alright. Dakika 42 zinakatika baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Marion, huchali mulizana yeye. Huchali yuko bado? Na studio zetu kwenye Survivor Series tuko naye Marion Wanjiru. Marion, huchali yuko bado?
Hayuko.
What happened?
Saa hii vile tuliendelea kudate.
Alright. Dakika 43 zinakwenda baada ya saa 2 asubuhi. Maisha asubuhi. Naitwa Solomon Zuli.
Mainman Rio ukipenda niite Jiba Baba.
Alright, tuko naye pia Sugar Boy, Sugar Boys. Chali yuko bado?
Yuko.
What happened?
Vile tuliendelea hivyo, tukaendelea, ikafika pahali nikiwa sasa imefika huko September 2020.
Ndio.
Tumekaa na yeye, nikakuja nikapata ball. Pata ball Yeah.
Yake. Okay.
Iko yake.
Ilikuwa nani tena?
Uchali tuliendelea kukaa na yeye,
Aha.
Ndio.
alikuja akaleta madharau. Akipata pesa unapata hataki utoke nje uende ukae na mabeste.
Alikuja kabadilika ghafla.
Okay.
Hataki ukae na mabeste, anataka ukae kwa nyumba ushinde hapo.
Alright.
Na hata kupatia ile attention yake. Kazi yake ni ile afikirie kazi ataenda kufanya aje, ikifika usiku arudi kwa nyumba alale, amke atoke. Sasa tumekaa na yeye, madharau ikaanza. Sasa ikabidi nimetafuta tena chali mwingine, tukapatana na chali mwingine tu kwa hiyo plot next year tulikuwa tunaishi sasa. Tukapatana na chali mwingine, tukaanza hapo, tukaongea na yeye.
Yeah.
At that time nilikuwa na stress, nikalala na yeye. Kukaa kando nikakuja nikarealize nimepata ball.
Kwa hivyo ni seti mlikuwa mna date ama nini? Ni ile tu kumwelezea shida zako nini, kibahati mbaya mkajipata mmelala.
Nikapata ball. Kupata ball sasa bado niko na huyu, niko huyu akitoka ndo naenda kwake. Sasa akirudi nikakuja nikakaa, ikafika miezi 2.
Yeah.
Nikamwambia niko na ball, akaniambia ball, akaniambia hiyo ball nataka utoe. Nikamwambia mimi siwezi toa mimba. Akaniambia ni sawa, kama umeamua kulea ni sawa, ni sawa. Nikamwambia mimi nitalea. Tukakaa na yeye. Akakuwa ananigonga, ananifungia kwa nyumba, amechange, ananigonga, ananifungia kwa nyumba, ananiwacha. Ile ukimuitisha chakula akupatii pesa wewe uende.
Huyo ni boyfriend wako wa kwanza huyo. Sasa anasema alikuuliza kama ujauzito ni wake ama wewe hukumwambia ni sio wake?
Nilimwambia tu ni yako.
Oh, kwa hivyo ulimwekelea tu.
Nilimwekelea tu. Tukakaa na yeye, akakuja akaanza kunigonga na nifungia kwa nyumba. Hataki nitoke nje. Nikaona hapo anaendelea kunitesa, nikaongoja tu siku moja ametoka kazi hivi. Akakuja, nikamchemshia chakula vitu nimezoea. Sasa hiyo masaa amelala, nikachukua nini Cosmos zikiwa sachet mzima, nikamwekea wapi kwa ile drink yake.
Cosmos ni nini?
Ni nini?
Ni junkie. Hizi dawa za
mchele.
Nikamwekea kwa hiyo drink yake ndo alale niweze kutoro. Juu naona amenipiga, maisha imekuwa ngumu. Sasa hizo mpaka before that alikuwa amenipiga mpaka karibu nipate miscarriage.
Yeah.
Tukaenda mpaka OC, daktari akamwambia aache kunigonga, niache kufanya kazi ngumu ngumu.
Na huo wakati wote labda mama anajua.
Mama hajui saa hizo.
Kuna ujauzito wa kazi. Wakati.
Sasa mama hajui hata kitu yoyote, kwa sababu hata ile kumpigia simu mama alikuwa amesema nisiwahi mpigia simu.
Alikuja kagundua mama kwamba unafanya hii kazi.
Nishatoroka. Hakuwa kama nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Okay.
Yeye alikuwa tunajua, nilikuwa nimemwambia mimi nafanya kazi ya hoteli pahali.
Oh.
Akaniambia mimi sikuamini.
Okay.
Sasa hiyo pesa yako tuko unajiwekea. Mimi sitaki pesa zako.
Okay.
Sijui kama ni za haramu ama ni za nini. Huyo Charlie Seven nilimwambia niko na ball. Hiyo process kunigonga kunifanyia nini. Sasa ile dawa nimechukua nimemwekea kwa drink.
Ndio.
Akakunywa akazima akalala.
Okay.
Kulala mimi nikachukua ile kijo, alikuwa akilala anafunga na padlock na ndani. Nikachukua key nikafungua polepole, nikaweka tungu twangu tuwili tutatu, nikatoka. Sasa hizo it's about saa 8 usiku. Nikatoka nikasema tu Mungu nilinde, mali tu nitaenda tu nilale kibanda yote, ikifika asubuhi naweza toka nitembee niende mpaka home. Nikaenda nikatoka hadi kwa gate, nikaenda kibanda ili 2 miles away, nikaenda nikalala kibanda. Asubuhi 6 kafika, nikaanza safari, nikirudi saa wapi Dandora. Nikarudi home, nikapata mama amekaa hapo nje kwa gate.
Okay.
Kenya aliniona alimwaga machozi kwanza.
Kwa nini?
Sijui mwana alimwaga machozi.
Ama labda amekuwa na kuna ujauzito pale, umekuja nyumbani na mabagi, labda kaielewa ile taswira anayoiona pale.
Akaniona akamwaga machozi, nikaingia kwa nyumba, akanifuata. Akaniambia, "Mam, sasa hii life imekupatia nini? At the end umepata nini? Ujauzito na umerudi tu kwangu." Saa hizo sikuwa naongea, nilikuwa tu ni machozi zinamwagika. Akaniongelesha, akaniongelesha, akaniambia, "Mi sitakutupa, nitakuweka tu kwangu." Nikampatia story yote vile ilikuwa.
Ndio.
Akaniambia, "Mi sitakutupa, nitakuweka tu kwangu. Ile kidogo tutakuwa tunapata tuna share, juu mtu huwezi toa." Tukakaa na yeye bado. Saa hizo sasa nikaanza kazi ya kuzungushanga melon nikiwa tuna ball, nikazungusha, nikafika miezi 6, nikafungua kazi ya kibanda, nikakuwa nakatia watu sukuma. Kukakaa hapo ikakuja mimba ikaleta complication. Ikabidi nimeenda hosi, nikakuwa na ile alileba. Nikaenda hosi nikapatiwa madawa.
Na wakati wote mama ukipitia haya, yule jamaa mwenye mtoto mlikuwa mnawasiliana labda kumuelezea ni shida gani unapitia?
Huyo jamaa sasa kuna wakati nilimpigia simu sasa hiyo mimba ikiwa na miezi 6, nikamwambia, "Unajua mimi nakuanga na ball yako." Akaniambia, "Ball si yangu, ball ni ule jamaa mlikuwa mnaishi naye." Nikamwambia, "Hapana, ball ilikuwa yako."
Akakuruka pia.
Akaniruka. Sasa hapo ikabidi sasa nimezoea tu. Life ikakuja ikakuwa ngumu. Kazi ya kibanda pia ikakuja ikaanguka. Tukakuwa sasa hapo ni struggle tu, ni ile ati maybe mama akiitwa na hao watu wa kufua, anaenda tu anafua ile kidogo anapata, tunakuja tunakula.
Ndio.
Saa zingine akikosa tunalala. Hapo bado kuna ile stress ya kijana wetu anafai kuingia shule, anafaa kusoma.
Yeah.
Sasa hapo bado naona bado naendelea kumuongezea stress, lakini mama akaniambia, "Usione niko na stress utoroke tena.
Yeah.
Wewe tukaa hapa, tukae sisi wote tu tupambane na maisha."
Mujue vile mtapambana na maisha. Dakika 10 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3.
Yes.
Ndani ya studio zetu tuko naye Marion Wanjiru, Survivor Series. Nataka tukirudi tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na historia kwamba mlikuwa mnaiba nduthi. Nataka tujue hiyo story ilikuwaje, mlikuwa mnatumia nini na style gani ya kuiba na mlikuwa mnazipeleka wapi baada ya kuiba?
Style gani ya kuiba, wapi? Ndio.
Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Madam Marion Wanjiru.
Ndio.
So mlikuwa mnaiba pikipiki Marion, tueleze hiyo story.
Sasa hiyo kuiba pikipiki sasa ilikuwanga ni mimi kaa dem ndo naenda stage, naambia ule mtu wa pikipiki nipeleke place fulani.
Ndio.
Akifika pale atapata au majamaa wawili wamesimama hapo. Watampiga 9 aanguke chini, wamnyonge hivi.
Watampiga?
Hiyo ndo ngeta hiyo.
Eh.
Oh.
Wamnyonge anguke chini na wachukue key na wachukue nduthi tuende. Mmoja atakuja tu ni drop home na waende wauze. Sasa mimi sikuwa najua mahali wanaenda kuziuza. Walikuwa tu wanaenda wanauza, wanakuja na do kwa nyumba.
Na unapata yako.
Mimi na ile tu yenye ataleta atanikia hapa aniambia wewe ndio fanye shopping yako ya nguo na ushuke nywele.
Yeye ndo alikuintroduce kwa hii kazi.
Yes.
We? Na ulikuwa comfortable kuifanya kabisa?
I was comfortable but hapo ni maisha ilikuwa imenipiga sana, nilikuwa nasema naweza fanya kazi yoyote ndio nipate pesa niweze kuinua mama.
Na kuna siku labda mlienda mkapiga kazi pale, mambo yakabadilika, ama labda mlishikwa. Ni saa ingine kwa kazi kuna siku ambazo tunasema bad days. Kuna siku ambayo kishaiumana.
Sasa kuna siku tulienda ikakuwa nimeambiwa mtu anidrop kwa court fulani.
Ndio.
Kwenda tukapata nini Masai alikuwa hapo. Pata huyo Masai ule mtu wa nduthi akapiga nini nduru. Akasema kuna msichana na kijana wanataka kuniibia pikipiki.
Kuniibia.
Sasa mimi ilibidi nifanye nini? Niingie kwa hiyo court nikasema aje kuna aunti yangu anaishi huku, nataka kwenda kwake, alikuwa ameniita. Ule Masai akaniuliza aunti yako anaishi wapi? Nikamwambia, nikaguess tu plot, nikamwambia kwa ile plot. Akaniambia sawa wewe ingia. Sasa ule mtu akipiga kwa ameniona sura kwa sababu nilikuwa navaa mask na navaa kofia. Sasa kile nilifanya nichukua jacket, nika change side, nikatoa nika change side. Sasa hakunijua vizuri. Nilienda nikabisha gate nika nini, huyo mtu akaniuliza unaenda wapi? Sasa ile venye alienda venye alifungua akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia nimekosea. Kurudi pale kwa gate nikamwambia aje Masai, ndo Masai asijue, nikamwambia aje Masai. Masai nimemkosa nataka kutoka, akanifungulia gate nikatoka. Kutoka sasa nitoka nimeenda home direct.
Na hawa jamaa labda walishikwa ama?
Sasa sijui venye walienda. Huyo venye nilifika home after 20 minutes aliingia kwa nyumba akaniambia, he, nilikuwa tu nimebakisha kidogo kidogo ni kutoka, tulitoka tukapatana ile kona ya kwanza, si tukaingia hivi.
Kwa hivyo walitoboa.
Yes.
Okay.
Nataka tuzungumzie ya saizi una At what point ulikuja ukaona kwamba enough is enough juu ya hii story, na saizi unajishughulisha na nini? Tutakuwa tunakaa kuzungumzia hiyo. Dakika 4 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. This is Survivor Series. Marion Wanjiru tuko naye ndani ya studio.
Ndio.
Marion, so at what point uliona kwamba enough is enough?
Sasa venye mimba ilikuja ikagrow ikafikisha miezi 9, nikaenda nikazaa, tukarudi nikazaa Pumwani. Kuzaa Pumwani tena bili ikakuja ikakuwa kubwa.
Yeah.
Mama akaenda akatafuta ile kidogo yenye alipata, aliweza kuchangisha huku nje. Akakuja saa kuna ule mtu alikuwa hapa akaniambia ukitaka kusaidika enda ongea na social workers wanaweza kusaidia.
Alright.
Mimi nikaenda nikaambia social workers, mimi ni mzaliwa wa ghetto.
Yeah.
Sasa kwetu hatuna do nini nini, nikampatia hiyo story.
Alright.
Akakuja akanipatia pepa fulani tukasign ndio tukaweza kutoka.
Okay.
Kufika pale home, ujue bado maisha ni ile ngumu, kupata meal na ndio nimetoka kuzaa ilikuwa tena ni ngumu. Kupata pia diapers za mtoto zikakuwa ni ngumu.
Ndio.
Sasa ilikuwa inabidi nararua tule tunguo na mfunga, nararua nguo zangu zile zilikuwa nimenunua hadi kama ni mpya nararua na mfunga. Tukaendelea na maisha. Nikakuja nikapata mtoto akakuwa mkubwa akafikisha 1 year. Bado hizo maisha ni ile tu kidogo tunapata tunakula na mtoto nini. Tukakuja nikapatana na boyfriend mwingine. Huyo sasa alikuwa anakuja mahali niko, tunakaa tunapiga story, tunaanza kama friendship, tunapiga story.
Na alijua kuna mtoto wakati.
Alikuwa anajua niko na mtoi.
Okay.
Tunakaa tunapiga story, tunakaa nini. Akakuja sasa ikafika pahali akajisema sasa yeye mwenyewe anataka tuwe na relationship.
Okay.
Akanichukua tukaenda kwake, akanionyesha kwake. Hiyo siku nikaenda kwake, nikajua kwake, nikarudi home. Sasa hapo mama alikuwa anajua, anamjua alikuwa anamuona akikuja hapo tunapiga story nini nini. Tukakaa na yeye akaniuliza wewe unaweza penda biashara gani nikuwekee? Kama mimi siwezi penda kwanza unaweza penda uwekee kwanza mamangu biashara.
Biashara mama.
Okay.
Akaniambia mamako anaweza fanya kazi gani? Nikamwambia tu yoyote, hadi ya maremani anaweza fanya. Akaniambia ni sawa, wewe tafuta kibanda utafute nini, nitanunua hizo vitu zote ndamwekea. Akakuja wakaongea na mama. Wakakaa wakaongea, mama akakuja akawekewa biashara, akatafutia mama nyumba ingine, akamlipia, akambea juu tulikuwa hadi na pale pa kulalia, akambea mattress. Tukakaa na yeye, tukakaa, akakuja akanitoa kwetu akanipeleka saa kwake tukiwa na mtoi, juu bado nilikuwa napenda mtoi wangu. Tukakaa na yeye. Sasa kule kuja kukaa na yeye, akakuja akaniambia mimi naweza kuambia ni biashara gani nafanyanga. Nikamwambia mimi naweza penda kujua.
Akwambia anafanya biashara gani?
Akakuja akaniambia mimi nikuwa stepa, nienda kusnatch simu.
We.
Nikamuuliza wa
Mwingine sasa.
Akaniambia na mimi siwezi penda, akaniambia juu nimekuambia mimi siwezi penda uniache. Nikamwambia na mimi naweza penda tu change, wachana na hiyo biashara, hizo biashara.
Na alichange?
Aliachana naye?
Hakuchange.
Ndo ukaachana naye?
Kwanza sikuachana na yeye, nikakaa na yeye. Akakuwa anaenda hizo round zake, anarudi, anaenda anarudi. Bado hapo anashughulikia mtu wangu, juu mimi naona hapa pako sawa, juu anashughulikia mtu wangu na anashughulikia, amefungulia mambo biashara pale. Sasa hapo naona hii maisha iko sawa, iko sawa. Sasa siku moja nikiwa nimekaa kwa nyumba, si ametoka ameenda,
Wacha tumpishe Samamani atuletee habari za sasa. Tukirudi tutakuwa tunamalizia hiyo story. Saizi unajishughulisha na nini?
Saizi tulishafungiwa nyumba. Saizi mimi naishi kwa best yangu. Mama alienda kwa auntie. Alienda kwa auntie kukaa na bro. Mimi nakaa na bro yangu huku. Mama kwa auntie, mimi niko na mtoto bado.
Okay.
Mtoto wangu ndio huyo, shule pia alifukuzwa, ako huku home. Bro pia ndio huyo. Namuonea huruma sana kwa sababu amefukuzwa shule pia yeye. Sitaki ajihusishe na crime ama drugs. Na hiyo kufukuzwa fukuzwa shule inafanya anakaa na tule tu vikundi tudogo tudogo. Penye nikiona namtetesha sana, namwambia acha kukaa na hizo vikundi kwa sababu mimi sitaki ujihusishe na drugs.
Una regret kwa hizi vitu ambavyo ulipitia?
Yes.
You regret. Lakini saizi ume transform.
Yeah.
Wapatie namba yako ya simu, na kama kuna mtu yoyote pa labda angependa kukupatia kazi. How old is the kid right now?
The kid now is 4 years.
4 years.
Yeah.
Na kazi haona.
Sina kazi, sina nini.
Na kuna kazi, yeah.
Mama naye pia hana kazi.
So ni changamoto.
Mama pia hana kazi.
Mama pia hana kazi.
Tunaweza kumchangia diapers leo au kama kuna mtu angependa kurusha ka breakfast pale, tunaweza kusimama na Marion. Namba yako ya simu ni ngapi, Marion?
07 02 78 55 60.
07 02 78 55 60. 07 02 78 55 60.
02 78 55 60.
Asante sana, Marion, thank you for coming na keep on being strong, eh? Sio?
Yeah.
Tuko mbele pamoja. Namba ya simu hapo ni ngapi, Rio?
0702785560. Naona na watu tayari wameshaanza kupiga simu pale. Narudia tena 0702785560.
Alright, tusimame na Marion. Nambari ndo hiyo. 10 dakika zinakwenda baada ya saa 3. Marion, asante sana and keep on being